Nikwambie ameingia robo fainali wapi?
Kombe la shirikisho.
Kombe la Muungano. Umenielewa? 2004 vitu vikiungana, umenielewa? Hata kanisani tunaendaga, si mnaonaga padre anaunganisha mume na mke wanakuwa nini? Kitu kimoja, umenielewa? Hivyo hilo kombe nalopigia kelele, mimi niliachana nalo muda mrefu. Nikasema mimi huko kwenye makando kando, kwenye kanuni hakuna sheria, hakuna utaratibu, sitaki. Naondoka. Kwa sababu ukichukua kile kikombe, yani ukichukua ni sawa umecheza klabu bingwa, umecheza makundi. Umenielewa?
Kikombe.
Ukichukua kile kikombe, ndio maana mimi nawaambia ukweli.
Mbona kama mnawawahi kwa mbele, mnatangulia mbali.
Yaani ukichukua kile kikombe cha shirikisho, yani kombe la muungano lile kombe la muungano ni sawa umecheza hatua ya makundi klabu bingwa. Ndio maana klabu bingwa imeanza 64. Umenielewa? Na haina muunganiko wa timu sijui kikombe hiki na hiki. Ila huku sasa, umenielewa? Umemkuta Abiola Cup, utamkuta kombe la washindi sijui, utamkuta sijui nani Mashidi. Yaani mpaka unajiuliza kweli, mpaka mimi nianze kutafuta muungano.
Lakini Uchebe wanakuambia robo fainali sio ya wote.
Uchebe, mimi ngoja nijibu dakika moja.
Mimi ni sahihi, umenielewa? Robo finali sio ni ya nani?
Ya wote. Ya wanasema ya wao Simba wameingia mara 5 mfululizo klabu bingwa.
Ndugu, naomba nijibu. Samahani, naomba nikukatishe ndugu yangu. Naomba nikukatishe. Mara tano mfululizo ya wapi? Nataka nikukumbushe.
Si klabu bingwa robo
Ngoja nikukumbushe. Wameingiaje mfululizo? Wasiwadanganye wa Tanzania. Watu wanajua mpira, wanafuatilia. Umeelewa? Wameingia mara ya kwanza 2018 19. Umeelewa? 2016 17 waliingia. 2017 18 wakatolewa na Udisongo. Mmesahau? Mfululizo wapi? Haya, wakaja 2020 nadhani 2021 kama na 22 kama sijakosea data zangu. Umeelewa? Jwaneng Galaxy wanakuja wanawatoa
2020 ngapi?
21 au 22 kama sijakosea hapa.
Wakaenda
Wakaenda, ngoja taratibu taratibu. Ndio maana tunaambia wasiende na papala papala. So wanapozungumza wao wanadanganya wakiwa vichochoroni. Umeelewa? Au wakiwa wamekaa na yule msemaji wao ambaye muda mwingine anabana hadi pua, anaenda hadi kupiga makeup. Umenielewa? Lakini anapokaa na watu kama sisi ambao tunajua mpira, tumetoka wapi, tunaelekea wapi, huwezi ukatudanganya kirahisi rahisi. Ndio maana tunasema huku tulikotoka sisi ni kwa wanaume.
Kwa tumpe songe kidogo.
Na ndio maana ngoja umenielewa?
Kwa tumpe songe kidogo.
Huku nataka tukwambie, klabu bingwa umeshaiona mtu anacheza akiwa nafasi ya tatu au ya nne?
nafasi ya tatu.
Ya tatu au ya nne ulishamuona?
Hapana.
Utakutana naye kwenye kombe la muungano huko ambako amefanya kuungana na sasa hivi kuna shirika la masista.
Lakini klabu bingwa
Mama nalia,
Klabu bingwa unakutana na wanaume, yani timu ambazo za wanaume wamekamilika, wameiva kweli kweli. Umenielewa? Amekuwa namba 1 au namba 2 kwenye ligi yake.
okay, sawa, tumalize bwana Uchebe.
mama nalia, nyama
Utaongea mpaka kesho asubuhi.
Yani nakwambia ipo hivi.
nafanya yake.
Mimi mkimaliza leo hapa, leo kwanza tumeambia hawa ndugu zetu.
Tumekubaliana tunamaliza Uchebe.
Mama nalia, nyama nafanya yake.
Hii haiishi mpaka iishe. Nataka nikwambie kitu kimoja, naomba nijazie.
Basi shukrani.
Leo baadaye tukimaliza game. Tukimaliza game, nataka waandishi wa habari mje mtuambie wamesema wanaenda kucheza uwanja gani, maana huu utakuwa umeshawashinda.
Nasema Simba moto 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 na moto moto moto,
Okay, sawa, shukrani.
Asante.
mama nalia.